Karibu tena mtazamaji wangu, natumai u buheri wa afya na umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Maandamano ya kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Haya maandamano ambayo yamepangwa kufanyika Alhamisi yamemlazimisha William Samoei Ruto kusimamisha shughuli zote ambazo atakuwa anazifanya hiyo siku na kutulia, kwa sababu nchi yote kutakuwa kunafanyika maandamano. Na kuna sherehe kubwa ambayo ilikuwa ifanyike kule Eldoret, mtazamaji wangu, sherehe ile ya Eldoret City Status Launch ambayo ilikuwa inafanywa na William Samoei Ruto ili ku upgrade ile town ya Eldoret sasa ikuwe city kama Nairobi, Mombasa na Kisumu. Lakini William Samoei Ruto amehofia maandamano ya Generation Z ambayo yatakuwa yanaendelea nchi mzima hiyo siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, na ameiahirisha hiyo sherehe mpaka tarehe 15 wiki ijayo, mtazamaji wangu. Hii ni kumaanisha kwamba William Samoei Ruto ameanza kusense danger na yale madhara ambayo yataletwa na hawa vijana wa Generation Z hiyo siku ya Alhamisi, kwa sababu vijana wa Generation Z wamesema enough is enough, na siku ya Thursday hata hawataki kujua kwamba rais atakuwa anafanya shughuli kubwa hapa nchini Kenya. Wao wamesisitiza ya kwamba watakuwa wanafanya maandamano ili waendelee kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na ndio manake serikali ya kaunti ya kule Eldoret siku ya leo imetoa habari na kusema ya kwamba haitaweza kufanya ile sherehe kabisa kwa sababu wanahofia yale maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo itakuwa inafanywa nchi mzima hiyo siku. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ya kwamba hata watu wa kutoka kule Eldoret nyumbani kwake William Samoei Ruto, hata wao wanahisi ya kwamba wamefinyiliwa na hii serikali na wako tayari hata wao kujitokeza hiyo siku. Haimaanishi ya kwamba watavuruga ile sherehe ya William Samoei Ruto, lakini Wakenya wengi watakuwa wameenda kwenye maandamano. Sasa William Samoei Ruto ataenda kufungua ile sherehe na nani? Hata yeye anahofia barabara zitakuwa zimefungwa, shughuli zitakuwa zimesimama. Kwa hiyo kutakuwa na wasiwasi mwingi sana na tension all across the country. Kila mtu atakuwa ametulia, hataki movement mingi, kwa sababu tumeshuhudia haya maandamano ya Generation Z vile ambavyo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, haswa hapa jijini Nairobi, vile ambavyo maandamano yakifanyika pale CBD, unaona biashara zimefungwa, unaona usafiri umelemazwa, vile vile Mombasa Road kule Kisumu. Yaani ni maandamano ambayo yako na vijana wengi ambao wanajitokeza kufanya yale maandamano, na hivyo ndio manake serikali imeamua kupostpone ile sherehe ambayo ilikuwa ifanywe na William Samoei Ruto kule Eldoret mpaka tarehe 15 hali ikiwa imetulia, kwa sababu wanahofia haya maandamano ya vijana wa Generation Z. Nataka nikupe fursa vile ambavyo Gavana Jonathan Bii kutoka kule Uasin Gishu County ndiye amekuja na hii habari siku ya leo na kupostpone hiyo shughuli ambayo ilikuja kufanywa kule Eldoret na William Samoei Ruto, ama hiyo sherehe ya kuupgrade ile Eldoret Town sasa ikuwe ni city. Lakini kabla sijakuwekea huu ujumbe ama sijakuchezea hii video ya Gavana Jonathan Bii, nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapochipuka.
The team from Uasin Gishu County Government. We have the team from Eldowas being led by the chairman, and we also have the Kass FM team, the Kass Media Group, with the CEO around here. But why I'm calling is different thing. Good morning. Members of the Fourth Estate, good morning. Yeah. We are all aware that Eldoret is set to be elevated to city status by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya. This elevation is part of an exciting journey that started long ago, a process that began as a concept, went through the necessary legal steps, and saw Eldoret meet all the requirements needed for conferment to the city status. The preparation for the conferment ceremony has been marked by careful planning and dedicated efforts by various stakeholders in our county. Over the past few months, my administration Has been working tirelessly to ensure that every aspect of this historic event is executed flawlessly. From this continuous beautification of our town and the cleanup exercise to the series of engagements with other stakeholders and the business community through the MSME Expo. Today, I will be officiating the Kenya Urban Planners Conference taking place in our county. Tomorrow, the Sisibo Cultural Festival will be held at Central Grounds near the County Service Center. I take this opportunity to welcome all of you to celebrate our cultural heritage. With over 100 years of feeding the nation, Eldoret is known as the farmers' city. And as part of the build-up activities this week, we will also have an Eldoret City Farmers Day, where all our farmers from wherever will come with their farm implements, tools, tractors, and the rest to showcase that they are real farmers and they have really helped this nation. Ladies and gentlemen, following the communication from the Office of the President, the conferment of city status to Eldoret Municipality has been postponed for a week from August the 8th, 2024 to August 15, 2024. I call upon the great people of Uasin Gishu to continue working.
Rasmi kabisa ya kwamba ile sherehe imekuwa cancelled na William Samoei Ruto hatakuwa anafanya hiyo sherehe siku ya Thursday kwa sababu ni siku ya maandamano ya vijana wa Generation Z ambao wamechoshwa na huu utawala wa William Samoei Ruto, ambao wanataka William Samoei Ruto aweze kuresign. Wengi wanasema William Samoei Ruto aweze kufanya mageuzi ndani ya serikali yake. William Samoei Ruto ape vijana kazi, aangalie watu wa bodaboda. William Samoei Ruto aangalie mama mboga, lakini hizo zote zimekuwa ni fake promises kutoka kwa William Samoei Ruto, na ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanya hawa vijana wa Generation Z waweze kuandamana. Haswa mtazamaji wangu, swala la kazi. Yaani vijana, mtazamaji wangu, wamekuwa na ukosefu wa kazi kwa muda mrefu. Kila mwaka vijana wana graduate lakini hakuna kazi. Na kila siku mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise, anawaambia mambo ya affordable housing. Kila siku William Samoei Ruto anawa promise kazi za ughaibuni, kazi za nje ya nchi, lakini mwisho wa siku mtazamaji wangu, tunaona vijana wanabaki hapa nchini Kenya wanahangaika na hawana kazi. Na sasa vijana wa Generation Z wamefanya majaribio kadhaa kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu ama aweze kufanya mageuzi, lakini katika mageuzi ambayo tumeweza kushuhudia hivi majuzi ni kuhusiana na baraza jipya la mawaziri baada ya kuwafuta wale mawaziri ambao walikuwa hapo awali, mawaziri ambao alianza nao kazi mwaka wa 2022. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.